Pia mradi huu umetengewa jumla ya fedha za Tanzania zaidi ya bilioni 6 kwa mwaka kwa kipindi cha miaka 5, na mradi huu utalenga zaidi kuimarisha, kujenga mahusiano ya kitaasisi kati ya TALIRI na TAGASC ili kuleta maboresho katika mnyororo wote wa thamani wa maziwa na utanufaisha wafugaji wanawake na vijana wasiopungua 3,000 kwa kuanzia katika kanda ya Mashariki, hususan hapa tuliko katika mkoa wa Tanga.
The Maziwa Faida Partnership represents a significant addition to Ireland's existing support in Tanga. We want this program to generate lessons and evidence that can be adopted as policy recommendations, as well as create practical systems at the farm, outreach, training and research levels that will continue to address local needs long after the program is completed. In launching Maziwa Faida today, we express our support for the Ministry's efforts to transform the dairy sector in Tanzania. I would like to congratulate the Ministry on the launch of the new livestock transformation strategy that prioritizes include livestock research and training.
Moja, unalenga kuboresha mnyororo wa thamani wa maziwa kwa kuanzia na ukanda wa Mashariki, hususan katika ngazi ya watakaolengwa ni mambo yanayohusu utafiti ili kupata teknolojia zilizo sahihi, ufugaji na uzalishaji wa maziwa, huduma za ugani zenye tija kwa wafugaji, mafunzo kwa wafugaji, lakini vyama vya ushirika hasa vinavyojihusisha na mambo ya maziwa, wasindikaji wa maziwa, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, na mwisho masuala ya kijinsia. Lakini la pili kubwa, kupitia huu mradi tunatamani kuimarisha mahusiano baina ya taasisi za serikali ya Tanzania na taasisi za serikali ya Ireland zinazofanya kazi inayofanana.